Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mika Ndaba, na leo tunayo taarifa ambayo inahusiana na kukamatwa kwa Said Ahmed Kubenea. Said Ahmed Kubenea, utakumbuka alikuwa ni mbunge wa Ubungo mwaka 2015 na 2020, na taarifa kutokea kwa mkurugenzi wa mashtaka leo inasema ya kwamba amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya DPP Biswalo kuidhinisha mashtaka ya Kubenea kutuhumiwa kuingia nchini kinyume na sheria za uhamiaji, lakini pia kuingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko. Sasa naomba nikupitishe kwa undani kidogo ili uweze kuifahamu taarifa hii ya kinagaubaga. Taarifa inasema mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020, jeshi la polisi Tanzania lilimkamata Said Ahmed Kubenea akiwa katika gari la abiria lenye nambari za usajili T 645 DKR akitokea kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya eneo la Namanga akielekea Arusha mjini. Mara baada ya upekuzi, mtuhumiwa huyo alikutwa pamoja na vitu vingine, dola za Marekani 8,000, shilingi za Kenya 491,700, lakini shilingi za Tanzania 71,000, tiketi ya basi la Super Coach lenye nambari za usajili KCP 4230 ya tarehe 5 mwezi wa 9 2020 kutokea Nairobi, Kenya kwenda Namanga. Lakini pia alikutwa na Memorandum of Understanding kati ya Hali Halisi Tanzania na Buni Media Limited Kenya, risiti ya malipo ya hoteli itwayo After 40 Hotels Limited iliyopo Nairobi, lakini pia risiti ya malipo ya hoteli itwayo After 40 Hotels Limited iliyopo Nairobi, lakini pia Kenya. Risiti ya malipo ya hoteli itwayo After 40 Hotels Limited iliyopo Nairobi, Kenya yenye jina la Kubenea na Said Ahmed kama mgeni kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 9 2020 na tarehe 5 ya mwezi wa 9 2020 pamoja na pasi yake ya kusafiria, yani passport. Mara baada ya kukamatwa, mtuhumiwa alieleza ya kwamba alifika mkoani Arusha tarehe 2 ya mwezi wa 9 2020 akitokea Dar es Salaam na kufikia katika hoteli iliyopo Arusha mjini. Alieleza zaidi ya kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2020 alienda kulala kwa kaka yake tarehe 3 ya mwezi wa 9 2020, na tarehe 4 ya mwezi wa 9 2020 alienda Namanga na kupokea fedha taslimu tajwa hapo juu kutoka kwa raia wa Kenya. Hiyo mara baada ya kupitia ushahidi uliokusanywa, DPP anasema amebaini masuala yafuatayo. Moja, mtuhumiwa Said Ahmed Kubenea hakufikia katika hoteli aliyotaja Arusha mjini wala kulala kwa kaka yake kama alivyoeleza. Lakini pili, mtuhumiwa tajwa alivuka mpaka usio rasmi na kuelekea Nairobi nchini Kenya na kisha kurejea nchini Tanzania bila kutumia mpaka rasmi mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 2020. Tatu, mtuhumiwa tajwa aliingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko rasmi la kisheria kinyume na masharti ya kanuni. Leo tarehe 7 mwezi wa 9 2020, mara baada ya kujiridhisha na uwepo wa ushahidi wa kutosha dhidi ya mtuhumiwa tajwa sambamba na misingi ya kikatiba inayomuongoza DPP kama ilivyoainishwa katika ibara ya 59B mabano 4A hadi C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, DPP ameidhinisha mashtaka yafuatayo dhidi ya mtuhumiwa Said Ahmed Kubenea. Shtaka la kwanza ni kuingia nchini Tanzania kinyume na sheria ya uhamiaji sura ya 54 marejeo ya mwaka 2016, na shtaka la pili ni kuingiza nchini fedha za kigeni bila kutoa tamko kinyume na kanuni za utoaji tamko la fedha mpakani za mwaka 2016. Taarifa hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashtaka Biswalo Kachele Mganga. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa taarifa kama hizi na nyingine nyingi, endelea kubaki nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwa YouTube channel yetu kwa jina moja tu, Millard Ayo.